Kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako basi uweze kukipokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikiwa ninaanza ibada hii, ninaomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye umepata nafasi kuwepo hapa. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema ambayo ametupa tena siku ya leo. Unaweza ukatumia nafasi hii pia wakati namshukuru Mungu, ukamwalika jirani yako ambaye unamudu na ukamwambia karibu ibadani, au ukamkaribisha kwenye ibada nzuri sana ya jioni hii ya leo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msaada ambao umetupa tena. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya msaada wako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali chako. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa nafasi yuko hapa. Jina lako limidiwe kwa ajili ya huyu dada, kwa ajili ya huyu kaka, kwa ajili ya huyu binti. Asante Elishadai, kwa maana unatupenda, unatujali, unatuwazia mema. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya msaada wako na kibali chako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Bwana utuhudumie tena. Karibu Bwana umguse kila mmoja aliyoko mahali hapa. Neema yako na uweza wako mguse kila mmoja. Neema yako na nguvu zako zimguse kila mmoja aliyepata kibali cha kuwepo mahali hapa tena, katika jina la mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunakubariki kwa ajili ya msaada uliotupa. Mungu tunakubariki kwa ajili ya neema uliotupa. Mungu tunakubariki kwa ajili ya rehema ulizotupa. Reba konta kadabaluda jalidaba antarabakoria rima shandarabakoria mandira, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina lako Bwana lihimidiwe, jina lako Bwana litukuzwe, jina lako Bwana liinuliwe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Basi Mungu akubariki mahali uliko. Hongera kwa kujoin ibada hii. Hongera kwa kuwa sehemu ya watu ambao wako ibadani muda huu. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue sana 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 sana. Hapo hapo ulipo Mungu akubariki. Ni maombi yangu kwa Bwana kwamba baraka za Bwana na neema ya Bwana visipungue kwako, visipungue kwenye maisha yako. Neema ya Bwana, baraka za Bwana vikufunike na kukuongeza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Basi ninasikia kuomba juu ya Tanzania Gospel Television. Nataka tuombe kwa ajili ya TV hii ambayo inatupa access ya sisi kwenda hewani. Ni jambo la neema sana kupata chombo kizuri sana ambacho kimetarget kuona injili inaenda mbele. Kwa hiyo niko mahali hapa, ninakukaribisha, ninaomba uwepo wako, na wewe pia ukiwa hapo hapo, ninaomba utusaidie tuombe pamoja. Unasikia kuomba na sisi, karibu uombe na sisi hapa kwa pamoja, ili uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu zituhudumie, uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu zifunike hii television ya Tanzania Gospel Television, TZ Gospel Television. Kwa hiyo ni TV nzuri sana, lakini ili izidi kuwepo tunahitaji upako, tunahitaji neema ya kuzidi kuiombea. Kwa hiyo hata wewe usisikie uzito, pata kiu ndani ya kuiombea TV hii, pata shauku ndani ya kumwomba Mungu aachilie uweza, aachilie kibali, aachilie nguvu za kwake ndani ya Tanzania Gospel Television. Basi naomba ungane na mimi hapo hapo ulipo, tuombe kwa ajili ya hiki kituo. Baba, tunaachilia neema katika jina la Yesu, tunaachilia uweza katika jina la Yesu, tunaachilia kibali katika jina la Yesu. Mungu, tunatamka juu ya Tanzania Gospel Television katika jina la mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Oh Baba, tunalimidi jina lako tukiwa mahali hapa. Rebekontakadabalada bashanta la bakoria. Tunaiombea TV hii ambayo inapitisha neno la kwako, tunaiombea hii TV ambayo inapitisha ujumbe wako, tunaiombea hii platform ambayo watumishi wako wamepata ufunuo kwa ajili ya kuachilia ujumbe, kwa ajili ya injili ndani na nje, e Bwana, ya mataifa mengi mengi, katika jina la Yesu. Tunaiombea Tanzania Gospel Television. Mungu, tunaomba neema yako. Mungu, tunaomba uweza wako. Mungu, tunaomba kibali chako. Mungu, tunaomba upako wako. Mungu, tunaomba uvuvio wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaombea hiki kituo, tunaombea hii television, tunaombea hiki kituo.
Kituo, malango yake yawe wazi. Ripokoria repekonta ripakoria rabashanda o shabadabalabakashanta rimentekedebeledebente rimashantalabakoria mande mazupakadabaladaya. O Mungu, tunatamani injili yako iende mbele. Wale ambao umekusudia wakavuka kwa neno lako, wakavuke kupitia television hii. Wale waliokusudia wakavuka kupitia neno lako kupitia injili yako, wakavuke kupitia Tanzania Gospel Television. Ropo kolia manda raba anta jekente bedebele debe enta ropo koza pata bala gadaba ekashanta kadabala dabajande riko shanta kadabalia balia ropo kolia mando robokolia rimashanda rabakolia mande, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunaituma neema ya Bwana, tunaituma neema ya Bwana, tunaituma neema ya Bwana kwenye mioyo ya watu ambao wanatakiwa kuguswa kupitia chombo hiki, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Mungu umesema, wataendaje wasikopelekwa? Wataendaje wasipopelekwa? Ndio maana nasi siku ya leo tunanena mazupa kanteka dabalia ekenteke debele debekalia rebeshanta kadabala dabakoria remashanta kadabala dabazente mazupa libashenteliaba alabashelibaliada ikentele debaliamande rebekolia mandira bakora, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu, ninaachilia neema ya kwako kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango haya. Malango yawe wazi, malango ya kituo hiki yawe wazi, malango ya Tanzania Gospel Television yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi, yawe wazi. Kila roho ambazo adui anaziinua, kila roho ambazo adui anaziinua, tunazikemea. Ropokoria mantele debegedebe rekesokata paladaba rekeshentekedebeledebo repekontakadabadabaladaba ropokoliamanda. Tunasimama na Isaya sura ya 60 mstari wa 11 katika jina la Yesu. Tunasimama na Isaya sura ya 60 mstari wa 11 katika jina la Yesu. Bwana amesema kwenye Isaya, na malango yako yatakuwa wazi daima, wala hapana atakayeyafunga katika jina la Yesu Kristo. Hakuna roho za giza ambazo zitakuwa na mamlaka ya kufunga mlango huu, mlango wa Tanzania Gospel Television. Hakuna mipango ya giza ambayo itafanikiwa katikati ya mlango huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Oh, tunaweka wakifu mlango, tunaweka wakifu mlango, tunaweka wakifu mlango, tunaweka wakifu mlango. Repekontakadaba rimashantakadaba rimashantakadaba rimashandarabakoria. Ungana sisi mahali uliko, tamka neno juu ya television hii, tamka neno juu ya Tanzania Gospel Television, tamka neno hapo hapo ulipo, hapo hapo uliko. Uko YouTube tamka neno, uko YouTube tamka neno, uko mahali kokote tamka neno, uko kwa njia ya TV tamka neno, tamka neno, tamka neno. Tuko hapa tunatamka neno, ni kwa neno la Bwana, ni kwa neno la Bwana. Tunasimama na Isaya 60:11. Hayo malango yatakuwa wazi, hayo malango yatakuwa wazi, hayo malango yatakuwa wazi, hayo malango yatakuwa wazi, kaskazini, kusini, hata magharibi. Hayo malango yatakuwa wazi, hayo malango yatakuwa wazi, hayo malango yatakuwa wazi. Matapalabadabadabadabadaba eketeteteledebe kentekedebe ropokolia manderedebe ashalina mashia mandir zekentekedebele dabashia masukata paladabaladabaka mentekedebedebedebedebe. Milango inakuwa wazi, milango inakuwa wazi kwa jina la Yesu. Milango ya Tanzania Gospel Television inakuwa wazi, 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 inakuwa wazi. Rapakataba ikashakadaba ikantabalaba ikandarabada ripokoriamando ripakandoropo rimashantakadaba rimashantaka ramashanda. Tunatamka neema juu ya television hii, tunaiombea, tunaiwekea wakif rupokonta rapakante rimakaria jalidebeko rimantabata. Baba umesema kwenye Ayubu sura ya 8 mstari wa 7, tena japokuwa mwanzo wa kwako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utaongezeka, utaongezeka, utaongezeka.
Japokuwa mwanzo ni mdogo, lakini mwisho utaongezeka. Japokuwa mwanzo ni dhaifu, lakini mwisho utaongezeka. Ripakanta bada, ripakonta kadaba, rimashanta kadaba, rimashanta kadaba, rimashandarabaka, ramashandarabaka, rimakontaladaba, rimashandarabakoria, rimokonta kadaba daba daba daba. Haijalishi mwanzo jinsi ulivyo, hata kama mwanzo ni dhaifu, hata kama mwanzo ni mdogo, katikati ya mwanzo huu tunakitegemeza hiki chombo, tunakiombea, tunakizabio, tunakiweka wakifu kama lango, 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 ripoko shakatapadaba rikesakatabalikede ripokoliamantekezantakadaba rimoshantakadabaladaba. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunakiweka wakifu chombo hiki, e Bwana, mafuta ya Roho yako Mtakatifu kwa kila mtumishi atakayepita mahali hapa kwa ajili ya kuhubiri, mafuta ya Roho yako Mtakatifu e Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye ataimba ndani ya TV hii, mafuta ya Roho yako Mtakatifu juu ya kila mmoja ambaye atasimama ndani ya hii platform. Rupo samanta ripo koliamande rimashanta kadaba rimokonta kaliadaba Elishadai, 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 Elishadai. Tunakulilia, tunakuomba, tunaita neema, tunaita uweza, tunaita nguvu. Rupo supala akadabalia asentelia jalide baloa rimantolaba romosadia rimandorobokoria mandeleketededebe hekaladabadabadabadabadaba. Tunaituma hiyo neema, tunatuma hiyo neema, tunatuma hiyo neema, tunatuma hiyo neema, tunatuma hiyo neema juu ya kichombo. Tunaiombea television hii rapakasaka rekentebedebe rimantolabada rimandarabakoria ramashanta rimakontalaba rimashando rimandora bakoria mandera. Ajenda yetu tunategemeza kituo hiki. Ajenda yetu ya maombi, tunaombea television hii, tunaombea TV hii. Neema ya Bwana itoshe, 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 itoshe. Rapakatapatapatapatapa. Ajenda ya kwanza, tunafungua malango yaliyokuwa yamefungwa, tunafungua malango yaliyofungwa, tunafungua malango yaliyofungwa, tunafungua malango yaliyofungwa, tunafungua malango yaliyofungwa. Rapatapa ekadabadaba rimashantakadaba. Baba, umesema ya kwamba kila ambacho tutakifungua duniani hata mbinguni kinafungwa, na kila ambacho duniani tutakifungua hata mbinguni kinafunguliwa. Tunayo mamlaka ya kufungua na kufunga. We have authority, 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 we have authority. Ramakantaba ekentekedebedebe rimashanta kadabadia. Oh, tunatamka neno, tunatamka neno, tunatamka neno, tunatamka neno, tunatamka neno. Ropokolia manta kadabadaba. Kila ambacho utakifunga duniani na mbinguni kinafungwa, na kila ambacho kitafunguliwa duniani na mbinguni kinafunguliwa. Ni Jehova amesema. Tunayo mamlaka ya kufunga na kufungua, tunayo mamlaka ya kufunga na kufungua. Haya, tunafunga kila mipango ya giza, tunafunga kila maneno yaliyotamkwa, tunafunga kila roho zizuiazo, tunafunga kila roho zinazoinuka, tunafunga kila roho ambazo zinainuka ili kuzuia hatima ya kituo hiki, ili kuzuia hatima ya television hii. Tunafunga hiyo milango, tunafunga hizo ajenda, tunafunga hayo makusudio, tunayafunga, tunayafunga, tunayafunga kila milango ya giza, kipepo ya kichawi. Karapakadabadabadabadabadaba ropokotabalatakantekedebe rimashantakadabadabadaba muzupaliantakadabaliadia jelida bakolia mandera bakolia. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kwenye kila roho, kwenye kila roho zinadaka moto, zinadaka moto. Kila roho ambayo inaibuka, kila roho ambayo inaibuka inaachilia uzito, huo uzito, huo uzito, huo uzito, huo uzito. Tunaita moto wa damu ya Yesu uteketeze sasa kila uzito ambao unaachiliwa, kila uzito ambao unaachiliwa sasa. Tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto. Hii ni madhabahu ya waabudu halisi, na waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. La pakadabadaba. Endelea kuomba.
Tunaombea kituo hiki ya kwamba kifanyike majibu. This is the home of refugees. Hapa itakuwa ni makimbilio ya watu wengi waliokosa mahali pa kukimbilia kwa jina la Yesu. Hapa ni mahali ambako paabuduo walishe wale ambao wanamtafuta Jehova, hakika watamwona, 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 hakika watamwona. Ropokota rabatada jantakadaba rimantolaba ikaliadabo rimashanta ramadoska ramashanda ribadusha aramamamamamamamama ayayayayayayaya. Tunaita hiyo neema ya Bwana, tunaita uwezo wa Bwana, tunaita neema ya Bwana, tunaita nguvu za Bwana, tunaita uwezo wa Bwana, tunaita nguvu za Bwana, tunaita uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu. Tunatamka maneno, tunabariki hiki kituo, tunabariki TV, tunabariki platform. Masupa kaliada jentekedebelede rimashanta kadaba rimashanda rabakoria rabashanda rabadoska rimantola badea jalida bakolia bantesekete rabakontelida balasha kala jelida baantala dabalu rimekenta kadaba daba daba. Mungu anafunua neema, Mungu anafunua neema, Mungu anafunua neema. Mahali hapa ni makimbilio, ni makimbilio, ni makimbilio ya watu wengi, ya watu wengi, ya watu wengi. Mahali hapa pamebeba majibu kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya wengi. Ndio maana tunanena, ndio maana tunatangaza, ndio maana tunanena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema, nami nitakwenda mbele yako na kusawazisha kila mahali palipopaluza, nami nitavunja vipande vipande mapingo ya chuma na milango ya shaba. Ni Jehova anaongea, anasema ataenda mbele yako. Huu ni unabii tunatamka sasa na Isaya 45. Uweza wa Bwana uende mbele ya kituo hiki, mbele ya TV hii. Ikiwa leo natimiza mwezi, ikiwa natimiza mwezi, ikiwa natimiza mwezi wa kwanza, tuko hapa tunanena kalapala kadabadaba shaladabala kaya kaya daya tia ro shabala rikesu katabala kanto kalabadosha taladaba. Elishadai umesema kwenye Isaya 45 ule mstari wa pili, haya ndiyo Bwana mwambiayo Koresh, nitaenda mbele yako, nitaenda mbele yako na kupasawazisha kila mahali palipopaluza. Haya ndiyo Bwana mwambiayo Koresh, nitaenda mbele yako na kusawazisha kila mahali palipopaluza, kila palipopaluza. Mashanta, we have such kind of God. Tunaye Mungu wa namna hii, anayetanguliaga mbele, anayeendaga mbele ya watu, anayendaga mbele ya maono, anayendaga mbele ya mipango, na akitangulia mbele huwa anasawazisha, huwa anasawazisha, huwa anasawazisha kila palipo paluza. Oh, today we declare and decree hiyo neema ya kutanguliwa na Bwana. Oh Baba, tunakutanguliza mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele. Biblia inasema Baba akiwa mbele yetu, akiwa mbele huwa anaachilia, huwa anaachilia kusawazisha, kusawazisha kila mahali ambako adui ameweka milima, ameweka mabonde, kila mahali ambako adui ameweka vya kwake, Mungu akiwa mbele anasawazisha, anasawazisha. Wako malaika wanapita sasa kwa ajili ya kusawazisha. Rapakatapadabadaba repekontakadabadabadaba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh, tunatamka kwa imani, tunanena kwa imani, tunatamka kwa imani, tunanena kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tanzania Gospel Television, Tanzania Gospel Television, Tanzania Gospel Television, tunaidhabio, tunaiombea, tunatamka uweza, tunatamka nguvu, tunaiweka wakifu kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza nikusemeshe ndugu mpendwa, shetani hapendi watu wamjue. Ndio maana content ambazo zinahusu kumjua Mungu, adui huwa anazipiga vita, kwa sababu shetani hataki watu wamjue Mungu, na ni kwa sababu anajua watu wanapomjua Mungu wanapata mema.
Oh, Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakavyokujia. Kwa hiyo kulingana na Ayubu 22:21, tunapomjua Mungu tunapata amani. Tukipata amani, mema anatujia. Kuna kiwango cha mema ni matokeo ya amani ulio nayo, na kiwango cha amani ni matokeo ya kumjua Mungu uliye naye. Kuna namna unahitaji kumjua Mungu baba yako, na kiwango cha kumjua ndicho kinaamua kiwango cha kumwabudu, ndicho kinaamua kiwango cha kumtumikia. Kiwango cha kumjua ndio kinaamua kiwango cha kutembea naye. Kiwango cha kumjua ndio kinaamua kiwango cha kumtolea. Kiwango cha kumjua ndio kinaamua kiwango cha level yako ya utakatifu. Kiwango cha kumjua ndio kinaamua kiwango chako cha maisha. Kiwango cha kumjua ndio kinaamua kiwango chako cha kiuchumi. Kwa kadri unamjua Jehova unapata amani. Kwa kadri unamjua Jehova mema anazaliwa. Kwa kadri tunamjua, kwa kadri tunamfahamu, kwa kadri tunamuelewa, kuna namna milango inafungukaga. I'm here to tell you, man of God, wherever you are, Mungu anataka watu wamjue yeye kupitia platform, kupitia TV hii, kupitia mahali hapa. Anataka mjue yeye kupitia hapa ambapo tunarusha haya maombi. Anataka mjue watu kupitia hapa. Anataka watu waokoke kupitia hapa. Anataka watu wamjue kupitia hapa. Lakini adui amekaa mahali, hataki watu wamjue Jehova, kwa sababu anajua wakimjua Jehova wanapata amani, wakipata amani wanapata mema. Ndio maana platforms ambazo zinahusika na masuala ya kimungu wakati fulani zina vita, lakini sisi tumetambua. Ndio maana leo tuko hapa tunatamka vita itakuja asubuhi, mchana na jioni, lakini cha Bwana kitasimama, mapenzi ya Bwana atasimama, kusudi la Bwana litasimama, yale ya Bwana atasimama, yale ya Bwana atathibitike. Rapakata badabadaba mekarabashakadabadaba. Kuna wakati vita itakuja, mazuio yatakuja, lakini cha Bwana hakitaondolewa na vita. Oh, kile cha Bwana hakitaondolewa na mazuio ambayo adui anayaweka. Leo tumetambua, ndio maana tuko hapa tunanena, tunanena, tunanena ya kwamba Mungu, achilia hiyo neema yako, achilia uweza wako ndani ya TV, ndani ya platform, ndani ya TV, ndani ya platform, watu wakujue, watu wakufahamu. Shetani hatishiki na watu kuomba sana, hatishiki na watu kwenda ibadani, bali anatishika watu wanapomjua Mungu. Wanapomjua Mungu ndiko ambako anaogopa. Kwa hiyo lango lolote la maarifa, lango lolote la Injili, kuna aina ya vita adui wanaiachilia kwenye hilo lango. Ninaongea na watu hapa, ni watumishi, wengine ni waombaji. Kama utaiona lango lolote limewekwa kwa ajili ya kupitisha kitu cha kiungu, kawaida hilo lango linapigwa vita. Na vita katikati ya hilo lango ni kwa sababu ya kile ambacho hilo lango limebebeshwa. Ndio maana Paulo anasema kwenye Korinto wa kwanza 16 huo mstari wa 9 ambao unaona hapo kwenye skrini yako. Paulo anasema kwenye Korinto, anasema kwamba kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa ukubwa wa mlango ndio ukubwa wa vita. Sometimes kuna aina ya vita imekuja kwenye maisha ya mtu kwa sababu ya ukubwa wa mlango alio nao, kwa sababu ya ukubwa wa baraka aliyobebeshwa. Kwa hiyo mahali kokote ambako kuna mlango mkubwa, Mungu ameweka mlango mkubwa kwa ajili ya watu kuvuka, adui waga anakuja hapo kwa ajili ya kufunga huo mlango. Ndio maana tumekuja hapa tukiomba, tumekuja hapa tukitangaza ya kwamba shetani uliyekusudia kuachilia uzito kwenye lango hili, lango la Injili, tunakukemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kama vita ni kubwa, sisi tunajuaga kabisa lango likibebeshwa kitu kikubwa, vita yake ni kubwa. Kwa kadri ya ukubwa wa lango ndiyo ukubwa wa vita. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari ule wa 9. Mimi nitakusomea kwenye Biblia ya Kiingereza, nataka nikuoneshe hapo kitu kikubwa kidogo. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 mstari ule wa 9. Anatamka vitu hapa ambavyo ni proportionality, proportional. Anasema for a wide door of opportunity, for a wide door of opportunity. Hii ni Amplified Bible. Anasema for essential bracket Service has opened to me, bracket, there a great and promising one, and there are many adversaries, adversaries, adversaries. Adversaries ni wapingamizi, mapingamizi, maadui, watesi, mazuio, roho za kurudisha nyuma, roho za kukuzuia. Kwa Paulo anasema kwenye Amplified, anatupa maana kubwa kidogo. Anasema for a wide door of opportunity. Neno opportunity, waliosoma uchumi wanajua definition ya opportunity. Opportunity means value forgone, thamani ya kitu ambacho kimeachwa. Ulikuwa unatakiwa ufanye jambo A, alafu kuna jambo B. Unapoenda kufanya jambo A ukaliacha B, kile kitu kilichokufanya uje A tunakiita opportunity. Hasa anasema kwamba for a wide door of opportunity, a wide door of opportunity, mlango mkubwa wa kufaa sana. Kwenye Kiswahili anasema mlango mkubwa wa kufaa sana. Kwa kadri ambavyo mlango ulikuwa mkubwa wa kufaa sana, mlango mkubwa wa fursa, mlango mkubwa wa opportunity, anasema kwa kadri ya ukubwa wa mlango huo pia kulikuwa kuna ukubwa wa vita. Kumbe ukubwa wa mlango unapelekea ukubwa wa vita. Ukubwa wa baraka unapelekea ukubwa wa mapito. Ukubwa wa mlango unapelekea ukubwa wa maumivu. Ukubwa wa mlango unapelekea ukubwa wa magumu. Ukubwa wa uchumi wako ndio umeinua vita ambayo unaiona sasa kwenye maisha yako. So tuko hapa tunaomba kwa ajili ya TV, lakini I'm here to tell you, wakati ambao lango hili ni kubwa, limekusudia kukupesha watu wengi watakaokoka, watakaovuka. Adui yuko pale pembeni, anajua ukubwa wa mlango huu, kwa anainuka kwa ajili ya kuachilia vita, kwa sababu anajua ni wengi wataokoka, ni wengi watavuka, ni wengi watamjua Jehova. Marapakadabadabadaba. Wide range of opportunity is directly proportional to adversaries. I repeat again. As how it is wide your opportunity, as how it is wide your opportunity, ile ukubwa wa fursa yako, ukubwa wa mlango wako una attract adversaries, una attract mapingamizi. Kwa hiyo kuna wakati ambao usijokalia utakapoona pingamizi ni kubwa. Kuna wakati usije ukachoka utakapoona pingamizi ni kubwa. Kuna wakati usije ukakata tamaa utakapoona pingamizi ni kubwa. Kwa sababu gani? Kwa kadri ya ukubwa wa milango yetu ndio pingamizi imekuwa kubwa. Mtu mmoja angejipiga kifua mahali uliko ya kwamba hata kama nimeona pingamizi kubwa, oh, leo nimetambua kwa kadri ya ukubwa wa pingamizi ndio ukubwa wa baraka za kwangu. Kwa kadri ya ukubwa wa pito nililo nalo ndio ukubwa wa njia iliyoko mbele yangu. Kwa kadri ya ukubwa wa changamoto niliyo nayo ndio ukubwa wa baraka niliyobebeshwa. Majenta badabaladabalaba rikashanta kadabaladabalabalosh arababababababababa. Ninasikia kuomba hapa na wewe. Rikosanta kadabaliyama rebakontalaba ramashente kedebeledebe. Holy Spirit, Holy Spirit. Shantakalabaliamandu rimasakadabaladaba. Tunaombea kituo kwa jina la Yesu. Rimo shantaba rikasante kedebia zalidebe kontaladabalakadaba, katika jina la Yesu. Mungu umesema milango inavyokuwa imefunguka mingi mbele yetu, ndipo ambapo e Bwana adui pia ameibuka. Oh, leo tunasimama ropo shantalaba rimashentekedebea rimashantakadabo ramakandelebele jalidebe entakadabalada, kwa jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Halakaya dayada ilama shamali amale rikantola balakandarabakoria, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Oh, tunakuita Bwana na neema yako, tunakuita Bwana na nguvu zako, tunakuita Bwana na uweza wako. Malika sakadaba. Anza kuomba hapo ulipoomba na sisi. Ribokontabalagada limantola bakaliada jalidebe entalabadia jelidebe endorubokoria robokolia mando robokolia mande robokolia mande robokolia mandira jalidebe konde rimando robokolia mando robokolia mandira jalidebe entabalada jalakata basente ribentola balakadaba rimakantalabakolia mande. Hata kama adui ameachilia vita kwenye hayo malango, kwenye hayo malango, kwenye hilo lango, hiyo vita ambao adui ameinua, leo tuko hapa tunanena kwa imani. Rupo kontalabada rima Shantakadaba, rimashanda rabado, rimashanda rabako, rimashanda rabakori, rimashanda rabadoska, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kunena kwa imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yuko Mungu ambaye anasikia hiki ambacho tunaomba. Rebe santa baliada balia jalide bekonda la bakaria jelida bakola badoska, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Ripo konta la balaka remando robokolia mande rimashanda rabakolia mandera ripo konta kadabadaba ekashanta kadabala rimashanda rabakolia mande robokolia manda rabakolia rimashanda rabakolia badoska, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Tuko mahali hapa tunategemeza, tuko mahali hapa tunanena, tuko mahali hapa tunaombea huu mlango katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Oh, kila mipango ya giza, kila mipango ya adui tunaikemea, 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 tunaikemea. Rapakadaba ikebelebede shantakabala ikaliadaba ikashantakaba ikalabadabadaba ikashandaraba ropokolia mande ripokolia mando ropokolia mande ramashantakadaba rimokolia badia jalidebe entakadaba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Kila roho ambayo zinaibuka kama mazuio, tunaita moto wa damu ya Yesu, tunaita moto wa damu ya Yesu, tunaita moto wa damu ya Yesu, tunaita moto wa damu ya Yesu. Kila mahali, kila eneo, kila mahali, kila eneo, kila mazuio, kila mazuio, kila mazuio. Nimekwambia yako mazuio ambayo adui anayainua, yako mazuio ambayo adui anayainua. Leo tumetambua yako mazuio, leo tumetambua yako mazuio, leo tumetambua yako mazuio, leo tumetambua yako mazuio. Haya, tunanena kinyume na hayo mazuio katika jina la Yesu. Kila zuio, kila zuio la giza ambalo adui analiachilia, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto, tunaita moto. Man of God, pray wherever you are, pray wherever you are, pray wherever you are, pray wherever you are. Rimakanta kadaba daba daba. Oh, bendera ya Bwana itapepea hapa. Ndio, bendera ya kwake itapepea mahali hapa. Ndio maana anaitwa Jehova Nisi, Jehova Nisi, bendera yake inapepea. Akashakadaba ekentekedebe ekariabashanta ekeriamandorobokoria rimashanda rabakoria. Bendera yako Bwana ipepee, bendera yako Bwana ipepee katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Rapakanderebe koria mando rimoshanda rabakoria mande rimashanda rabakoria madoska rimando rubokoria masaka ramakantala bakoria, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu, tunakukumbusha hiyo neema yako, tunakukumbusha hiyo neema yako ulioahidi ya kwamba wale wote wakuitao hautawaacha, utatembea nao, utatembea nao. Kila anayekuita utatembea naye, hajalishi ugumu wa mlango, hajalishi ugumu wa mlango. Ropo topali akante bedebe ekalabashanta ikaliadaba. Haya maombi ya kuombea hiki kituo cha television rimakansenta remekoriama alabalobosha limantoroboko. Oh, tumesimama kama waombaji, tunaachilia hiyo neema ya kwako na huo uweza wa kwako na hicho kibali cha kwako. Ropokotaba ikalabada ekentebele alabashanda ikaliabashanda ikalabasaka yandarabakuria ropokontaba, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai, tunaiachilia hiyo neema sasa, tunaiachilia hiyo neema sasa, tunaiachilia hiyo neema sasa, tunaiachilia hiyo neema sasa. Hiyo neema ya Bwana inapita, hiyo neema ya Bwana inapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo, jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina lenye mamlaka, jina linalookoa, jina linaloponya. Mahali hapa tunasimika jina la Yesu, tunalisimika, tunalisimika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu wagonjwa watatembea kupitia television hii. Huu ni unabii tunatangaza kwa jina la Yesu. Lango ile litapitisha watumishi ambao watanena neno lako Bwana katika jina la Yesu, na watu wataokoka. Makatabalabada, lango hili tunaliombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Maropalaka ikariabado ekashantakadaba rimashantakadaba. Tunajenga msingi kwa njia ya maombi, tunajenga msingi kwa njia ya maombi. Wakati wengine wamejenga msingi kwa kila aina ya kafara na sadaka ambazo zimetolewa kwenye miungu, leo tunatumia sadaka ya damu ya Yesu Kristo kujenga msingi, kujenga msingi. Rapakolabaligadaba.
Rimashantakadabalo ramashanda rabakoria rimashanda rabadoska yanda rabakoria mande. Nataka nikusemeshe ndugu mpendwa katika Yesu Kristo, maombi yanapojenga msingi ni msingi ambao hautateteleka. Biblia inasema kwa Zaburi ya 11 ule mstari wa 3, anasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Write your righteousness. Lakini kama umejengwa kwenye poor foundation, kama umejengwa kwenye msingi mbovu, hata kama ni mwenye haki, sometimes you will find yourself you don't know what to do. Utajikuta upo kwenye cross checking, you don't know what to do. Utajikuta uko njia panda, uelewe uelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu cha muhimu kama kujenga msingi. Ndio maana sisi tuko hapa tunajenga msingi kwa njia ya maombi. Marabakanda. Mungu anasemesha hapa kupitia kituo hiki cha TZ Gospel Television, millions and billions of people watapokea salvation. I don't know kama unajua hii TV, kwa maelezo ambayo nimepewa, ambao wanasimamia hii TV, wameniambia kwamba TV hii inaenda Central Africa, East Africa, the whole East Africa and some sort of part of South Africa. Kuna baadhi ya maeneo ya South Africa pia. Na shauku sio tu hapo, kwa sababu TV iko Zuku, ipo Continental, iko na Azam. Kwa hiyo inaenda zaidi ya hapo. Wale ambao wanajua teknolojia, tukisema Continental naelewa. Hiyo ambayo nimetaja kwamba hayo maeneo ni maeneo ambayo yako covered na Azam. Lakini inaenda mbali zaidi ya hapo. Ndio maana sisi kabla hatujataka kufanya chochote tumeanza na mahaya maombi. Yaani huu ni mwezi, TV ndio na mwezi tu. Lakini tunaanza na maombi ya kwamba TV ijengwe kwenye msingi. Na unasikia ndani kusapoti TV kwa sadaka yako. Usisite. Usisite kushika mkono. Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Mpaka imewashwa imefika hapa ni watumishi baadhi ambao wamekuwa tayari kutamani kuona watu wanampokea Yesu. Unaweza kuwa nafikiri kwamba labda TV ni ya mtu. Sio ya mtu, bali ni ya Yesu Kristo. Yesu ndiye anayehubiriwa hapa, kwa sababu hata wale ambao walipata maono ya kuanzisha kituo hiki mpaka sasa hakuna hata mmoja ambaye ameshaonekana kwenye TV. Yaani hata picha yake kapita tu, lakini ni watumishi tu wanapita na ubiri. Kwa lengo kubwa ni kumuona Yesu anahubiriwa. Ndio maana natamani tokea ndani upate shauku ya kuomba, upate shauku hata kutoa sadaka yako. Sikia ndani upate kiu ya kusapoti kazi ya Mungu iende mbele. Maelfu na maelfu wakaokoke. Lengo ni liko pale pale, maelfu na maelfu wamjue Mungu. Nimekwambia tunapomjua sana Mungu tunapata amani. Mema ambayo watu wanayatafuta yanapatikana ndani ya kumjua Mungu. Ndio maana tumekuja na ajenda ya kumjua Mungu. Mungu wa kweli anahubiriwa mahali hapa. Watu wamjue huyo Mungu. Ukimjua Mungu wa kweli utapata amani. Ukipata amani, mema yanazaliwa. Do I talk to somebody? Mema yanazaliwa. Ayubu anasema 22:21, mjue sana Mungu uliwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Ndipo mema yatakapokujia. Mema waga yanakuja kwa kumjua Mungu, na hili ni lango la kumjua Mungu. Na tuko hapa tunajenga msingi. Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika, mwenye yake atafanya nini? Mwenye yake atafanya nini? Oh, we are here today. Ramashentakadaba. Biblia inasema kwamba mwenye imani amefananishwa na mtu yule ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Hata upepo na gharika vilipokuja, hata upepo na gharika vilipokuja, ule mwamba haukuteketea na nyumba yake haikuanguka. Mashapalabada remakanda rabakoria mandera bakoria mazente. Katika jina la mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema, tunakushukuru kwa ajili ya ibada, tunakushukuru.
Kwa ajili ya maombi katika jina la mwana-kondoo, katika jina la mwana-kondoo, katika jina la mwana-kondoo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja aliyeshiriki ya maombi. Mungu tunakushukuru, Baba tunakubariki, Baba tunakuhimidi. Pokea heshima na utukufu Elishadai. Asante Roho Mtakatifu. Ninamwombea huyu ambaye ameshiriki ibada mahali kokote aliko. Mungu umbariki, Bwana umuinue katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi ya kuombea kituo hiki mahali hapa. Tumekiweka wakifu Baba, tumekiombea Baba, tumekitamkia, tumekinenea e Mungu ya kwamba kiwe ni kituo ambacho kitabeba majibu, kitabeba majibu katika jina la Yesu. Mungu tumeomba juu ya Tanzania Gospel Television ya kwamba iwe ni TV ambayo itabeba majibu kwa ajili ya wengi kwa jina la Yesu. Mungu ndicho ambacho mimi mpako mafuta wako ninazidi kunena Bwana, endelea kufungua milango ya fedha, milango ya fedha nje na ndani katika jina la Yesu. Internal sources of fund and external sources of fund. Tunaomba e Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, mashamando ramakali ya balada balea, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu ninamwombea mtoto wako huyu ambaye ameshiriki ibada. Mungu tunaomba sasa majira haya e Mungu, tunapoenda kulala na kupumzika, wengine wako sebuleni mwao wanaomba e Bwana, ninaomba Mungu wabariki wale ambao wanaomba, wanaombea watoto wao katika jina la Yesu. Ikiwa ni Jumanne, Mungu tunakumbuka na kuombea watoto wa kidato cha sita wanaoendelea na mitihani, tunaombea watoto wa form 6 wanaoendelea na mitihani. Mungu tunaombea form 6 Tanzania nzima kwa jina la Yesu. Wale ambao wanasoma arts ambao wameanza e Bwana na watamaliza wiki hii, na wale ambao wanasoma sayansi wameanza na watamaliza. Mungu ninaomba na wale ambao wanasoma biashara wameanza na watamaliza. Mungu tunaombea watoto wa kidato cha sita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunapoombea wengine na vya kwetu Bwana unatenda, tunapoombea wengine na vya kwetu Bwana unaokoa katika jina la Yesu. Tunazidi kuomba Mungu juu ya kidato cha sita, endelea kuwategemeza, endelea kuwaongoza. Tunakataa magonjwa kwa jina la Yesu kwenye hizo shule, tunakataa magonjwa ambayo adui anayatuma kwenye hizo shule, tunakataa magonjwa, tunayafunga kwa jina la Yesu, tunayafunga kwa jina la Yesu, tunayafunga kwa jina la Yesu. Kidato cha sita tunawaombea, tunaombea Tanzania, tunaombea Tanzania nzima na watoto wa form 6 wanaofanya mitihani, tunawatamkia baraka, tunawatamkia neema, tunawatamkia ushindi kwa jina la Yesu. Tanzania, Tanzania, tunaombea watoto wa kidato cha sita katika jina la Yesu walioko kwenye mitihani. Mungu endelea kuwapa nguvu, endelea kuwapa uweza. Wale ambao ni wagonjwa, tunakemea magonjwa, tunakemea ugonjwa wa macho, ugonjwa wa mikono, ugonjwa wa miguu, wanaumwa matumbo, tunakemea katika jina la Yesu. Mungu watunze walimu wao wanaosimamia mitihani kwa jina la Yesu. Watunze hao walimu ambao wamekuwa Sunday, e Bwana watunze. Tunakataa roho za ajali, tunakataa roho za giza, tunakataa roho za kipepo, tunazikataa Bwana Yesu. Tunaachilia neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, tunatarajia kuona neema ya kwako juu ya watoto hawa wa kidato cha sita, neema ya kwako, uweza wa kwako. Jana wameanza, leo wameendelea, kesho wanaendelea, Alhamisi, Ijumaa mpaka next week. Mungu ninatamka neema. Tunachojua kwenye hao watoto wa kidato cha sita, umejisazia watumishi wako, umejisazia viongozi wazuri wajao wa serikali, umejisazia Bwana wa bunge, umejisazia ukuu wa wilaya, umejisazia ukuu wa mikoa katika watoto wa kidato cha sita wanaofanya mitihani. Miaka ijayo ndio Tanzania ijayo, hao ndio watumishi wa kwako wajao. Mungu tunaombea wao kwa dini zao, wao kwa lugha zao, wao kwa shule zao, wao kwa majina yao, wao kwa koo zao. Bwana uende mbele yao, Bwana uende mbele yao, ukawapiganie Bwana, ukawatetee Bwana, ukawaongoze Bwana, ukawavushe Bwana katika jina la Yesu. Baba ukawatetee, Baba ukawavushe, Baba ukawaongeze kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu umesema kwenye Kutoka ile Torati 28 mstari wa 13, Mungu umesema kwamba utakuwa kichwa hautakuwa mkia, nasi tunawatamkia neema wawe vichwa, wafanikiwe. Upako wa kupata division 1, upako Division 2 tunatangaza juu yao katika jina la Yesu, wakafaulu e Bwana kwa viwango vya juu, wakafaulu e Bwana kwa viwango vya juu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Tumepata muda wa kuombea pia watoto wa kidato cha sita ambao wanaendelea na mitihani yao. Kwa hiyo tunaombea neema na serikali yetu njema kabisa ambayo imewapangia ratiba ya hizi wiki za kufanya mtihani. Mungu atunze amani ya watoto, Mungu atunze afya zao, Mungu awatetee wafanye mitihani kwa amani na furaha. Tunazidi kuombea wazazi wao wasiwe sababu ya wao watoto kuishia njiani. Tunakemea roho za magonjwa kwa wazazi, roho zozote ambazo zinaibuka katikati ya mitihani tunazikemea. Asante wewe uliyeshiriki ibada, umekuwa na mimi mtumishi wa Mungu Ayubu Mwafyela. Ninakupenda sana. Ninaomba unisaidie jambo moja, endelea kutazama TV hii ya Tanzania Gospel Television. Binafsi ninaona ni mahali pa baraka sana. Ninaona ni mahali ambako watu wengi wanaponywa. Tunaomba hapa usiku wa manane, tunaomba kwenye hii TV. Tunaona watu ambao wanavuka na shuhuda nzito sana. Pata shauku ya kumshirikisha na jirani yako, umkaribishe ashiriki ibada za kwenye hii TV. Hii TV ni madhabahu. Madhabahu inaitwa waabuduo halisi. Na Biblia imesema waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa hiyo endelea kushiriki ibada ndani ya Tanzania Gospel Television. Endelea kuenjoy good music, mziki mzuri sana ambao unarushwa mahali hapa kila siku. Endelea kuwakaribisha na wengine. Najua kuna watu ambao mnahitaji msaada wa maombi, unataka tukuombee, tumia namba ya simu 07 42 52 35 17. Tumia hiyo namba ya simu kwa ajili ya kutuona, tuma maombi yako, tutakuombea. 0742 52 35 17. Mungu ninayemtumikia akubariki. Mungu ninayemtumikia akuzidishe. Mungu ninayemtumikia akuinue. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Kwa jina la Yesu, amen. Holy Spirit, asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada njema, ibada ya baraka. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeshiriki ibada. Baba, ninakushukuru.